Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Afisa mdhamini Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Hafiz Ali Mohamed amewataka waandishi wa habari kuendelea kuelimisha wananchi juu ya ulipaji kodi na kudai risiti za kielektroniki. Afisa mdhamini ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari kisiwani Pemba katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani uliofanyika katika ukumbi wa Tasafu Chake Chake kisiwani Pemba. Amesema ulipaji wa kodi kwa wananchi ndiyo inaiwezesha serikali kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo nchini.
Juhudi za maendeleo zinaletwa na serikali zetu mbili haziwezi kufanikiwa bila ya kuwa na ukusanyaji wa kodi ambayo inasaidia kugharamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Na waombeni sana muyatumie mafunzo haya kwa umakini ili malengo yaliyokusudiwa ya kuelimisha nyinyi kwa nyinyi wenyewe na nyinyi mkaweza kuwaelimisha wengine kuhusu kodi yanaweza kufikiwa vizuri. Ndugu wenzangu, natambua kwamba mafunzo haya ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine za kibinadamu. Na waombeni basi tuitumie kauli mbiu hii kwa vitendo kupitia vyombo vya habari ili wananchi kupata haki zao za msingi. Moja ni kufaidika na kodi wanazozitumia kupitia uwepo wa miradi ya maendeleo. Ni sehemu tu kwenye hili. Serikali ya Zanzibar inajitahidi sana kwa sababu awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi tumeona maendeleo ya kasi kwa uwepo wa miradi mikubwa ya maendeleo katika sekta zote. Na waomba ndugu zangu waandishi muitumie fursa hii kuwaeleza wananchi juu ya mafanikio yanayopatikana. Ndugu zangu, hivi sasa serikali inahimiza suala la ulipaji wa kodi kwa kupitia mifumo mipya ambayo ni jambo muhimu. Hii inahitaji wananchi wengi kujengewa uelewa. Natambua pia uamuzi wa serikali kwa kukifanya chombo hichi cha ukusanyaji wa kodi kuwa mamlaka. Hii ni hatua kubwa kwa sababu imeunda chombo chenye nguvu na mamlaka ya kufanya wajibu wake hatuna budi kwa manao tuwapongeze sana kwa swala hili.
Mapema mwenyekiti wa Pemba Press Club Bakari Musa Juma amesema ipo haja kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari kwa kuwapatia waandishi wa habari elimu ya kodi ili waendelee kutoa elimu hiyo kwa wananchi kupitia vyombo vyao.
Habari. Pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, ambapo mwaka jana tuliazimisha kwa kufanya usafi wa fukwe za Vumawimbi kwa kushirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba. Na maadhimisho yetu kwa mwaka huu tunaadhimisha siku hii kwa kuwapa elimu ya kodi na umuhimu wa matumizi ya risiti za elektroniki waandishi wetu, ikiwa ni njia moja ya kuhakikisha mapato yanaingia katika sehemu husika, kwani tunaelewa mapato hayo ndiyo yanaiwezesha serikali kufanya shughuli za maendeleo kwa wananchi wake. Na leo tunafanya hivyo kwa ushirikiano na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA.
Akiwasilisha mada ya kodi kwa waandishi hao, afisa kutoka Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA ofisi ya Pemba Khairat Said Sudi amesema ZRA itahakikisha inaendelea kushirikiana na waandishi wa habari katika kutoa elimu kwa wananchi kwa lengo la kushajihisha jamii juu ya ulipaji wa kodi na kutoa risiti za elektroniki wakati wanapofanya manunuzi au mauzo.
Naomba niwaambie kwamba kazi yenu ni takatifu, nzuri. Mnachokiandika na kukiweka katika mitandao kinafika kwa wepesi na haraka zaidi kuwafikia wananchi wetu kuliko watu wengine. Elimu ya kodi ipatikane, watu watoe risiti na kudai kila pale ambapo wanafanya manunuzi, ili sasa kuwaweka katika hali nzuri ambayo watakuwa wanauelewa, kwa sababu hii kazi tumeianza tangu mwaka 2021, lakini niseme ukweli mbele yenu ni ngumu kukaa na wafanya biashara na wananchi na kuwaomba watumie hizi mashine, risiti za mashine. Lakini kwa mbali wameanza kutuelewa wananchi na walipa kodi wanaanza kutuelewa, lakini kwa Kwa juhudi zenu mkitaka kuwaelimisha, tunaweza kufikia pale ambapo tunatakiwa tufike, lakini pia kuwaelimisha waandishi wengine ambao wanafahamu kuhusu kodi. Sura zenu hapa nyingi ngeni kwangu sizijui, lakini pamoja na kwamba ni nyingi sizijui, kuna nyingi zaidi ambazo mimi sizijui. Kwa hiyo nakuombeni nyie ambao tumekutana hapa, muwe walimu wa waandishi wengine. Tunawakaribisha ofisini kwetu mkiwa mna tatizo, mnataka kuandika makala ambayo unahisi hapa mimi sielewi vizuri, karibuni tukae pamoja, tutoe taarifa mbalimbali zinazohusu kodi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.